Na kama mfuatilia interview zangu, sikuwahi kusema timu ya Simba ni timu ndogo. Nilikwambia Simba ni timu kubwa. Leo hii vijana wangu wamekutana na changamoto ambazo wamekutana nazo ambazo kutoka kwa wachezaji wa Simba. Mpira ukijaa watu wanakuweka. Hata Simba mwenyewe kashawekwa sana goli hizo. Kwa hiyo kwenye mpira kuna makosa kama haya. Na leo ilikuwa mtu unapigwa unaondoka. Kwa hiyo huu ni mpira. Huu ni mpira. Wasifurahi sana kumfunga Dar City. Na mimi jinsi wanavyofurahi naona bado mabata. Mimi narudi kwenye ligi. Naenda kukandamiza huko, nikutana naye unajua na kiama. Kwa mimi hizi kelele, yani mtu wewe ukipiga sana kelele naona kweli ya bado mabata. Kama sio mabata wewe ukapiga kelele mechi kama na Dar City unaongea sana, unatamba sana. Tutaki utambe sana bwana. Hii Dar City watoto wa Dar es Salaam. Tutabaki kuwa watoto wa Dar es Salaam. Sio kwamba mpira umeisha eti ndio kwamba leo sisi sio watoto wa Dar es Salaam. Hii ni Dar City. Timu ya watoto wa Dar es Salaam. Wameingia kwenye timing ya mnyama, mnyama kaweka. Tafanyaje sisi? Ni mpira, si ndio? Na vile vile ukitaka kujua yani, nje ya uwanja wamekaa, si ndio? Nje ya uwanja wafanya nini? Wamekaa. Kama umejua wamekaa, mimi nimewakalisha. Kwamba nje ya uwanja mimi kwangu nimewakalisha mpaka wenyewe wamekubali maneno yangu mpaka wamejibu. Ushanisoma? Sisi ndio watoto wa Dar es Salaam. Ukitushinda huku sisi tunakuweza huku. Kwa hiyo mimi wakiendelea kupiga kelele mimi nabaki vile vile, limeng'olewa meno pwa bata. Twende kule katika ligi kule endelee kufanya vizuri na sisi tunarudi kwenye ligi yetu tukafanye vizuri. Kwa hiyo mimi kawaida ni matokeo ya mpira, matokeo ya mpira.
Okay, wachezaji wako tulikuwa tunaona wanafika kwenye box lakini finish ilikuwa kidogo haiko makini. Ukubwa wa majina ya wachezaji wa Simba ilikuwa imewatoa mchezoni.
Kiukweli kuna makosa fulani ambayo yamefanyika kiutendaji au ni ya kwetu sisi sasa na mwalimu. Umeona walocheza mwisho, ile ndio Dar City ambayo mpaka unaiona nafikia Dar City. Wajua hizi mechi ukikutana na Simba au Yanga kuna miamko fulani afu kuna vitu fulani vinatokea tokea. Yaani mzakana kikosi chenu kizuri afu mkajikuta mnapanga kikosi ambacho sio kile. Sawa, ni wachezaji wetu, lakini wale uliona ule mpira wa mwisho ule kuanzia kipi, yani kuanzia ile sabu iliyofanyika hiyo, ile ndio Dar City ambayo tunaijua. Walimu wenyewe wameingia kwenye timing ya nini? Ya kuogopa lile jina la Simba. Lakini mbona wepesi tu? Yaani kwamba ni wepesi tu kwa sababu hamna mtu aliyoingia na miguu nane pale. Huu ni mpira, sema vijana wameingia kwenye timing ya watu wamewekwa. Lakini kusema labda timu bonge la timu fulani hivi la kuogopa hivi. Hapana, bado sana. Dar City si hatuogopi timu yoyote. Ni matokeo yametokea, yote yanakutana sisi, sisi tunaruka naye. Basi, hatuna hofu. Asante sana.